Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu, habari za saa hizi, ni matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri. Alhamdulillah ala kulli hal. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa kumshukuru kwake basi Allah atatupa rehema zake na baraka zake atatuzidishia, kama mwenyewe alivyosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala in shakartum la azidannakum. Tukiwa na tabia kumshukuru Allah atatuzidishia katika mazuri, rehema na baraka zake. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea na mtiririko wa darsa zetu ama maudhui zetu kama ilivyo ada, na katika maudhui hii tutaitaja sura ambayo peke yake ndiyo yenye uwezo wa kuwatimua na kuwafukuza kabisa mashayatin na wachawi katika nyumba yako. Sura ambayo itawafukuza mashaitani, itawatoa mashaitani katika nyumba yako na wachawi hawataingia hapo. Nayo si sura nyingine bali ni Suratil Baqara, ni Suratil Baqara. Suratil Baqara, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni wahia laha fadhlun kabir, ina fadhila kubwa sana, wa manafiun adhim, na ina manufaa makubwa sana. Lakini imekuja katika jaa fi fadliha hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu, imekuja katika fadhila za Suratil Baqara katika hadithi ya Abi Umama anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'u suratil Baqara, isomeni Suratil Baqara, fa inna akhadhaha baraka, kuisoma hiyo Suratil Baqara ni baraka, kuisoma kwake tu ni baraka katika nyumba yako. Lakini pia watarakaha hasara, na kuiacha ni hasara iliyokuwa kubwa mno. Wala tastati'iha albatala, wala hawa wenye kufanya batili, wachawi na mashaitani hawaiwezi kabisa hii Suratul Baqara. Kwao ni kitu ambacho kinazuia uwepo wao katika majumba yetu. Shaitani hakai katika nyumba hiyo inayosoma Suratul Baqara, wala wachawi hawaingii hapo, na wala uchawi hauwezi kudumu katika nyumba kama hiyo panaposomwa Suratul Baqara. Lakini ndugu zangu wapendwa watazamaji, katika miongoni mwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya Abi Huraira anasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tajalu buyutakum makabir, msijalie kuwa majumba yenu ni makaburi, yani majumba hayasomi ndani yake Qur'ani, kama vile ilivyo makaburini hapasomi Qur'ani. Fa inna shaytana yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi surati al-Baqara. Mtume anasema tusome sana hii surati al-Baqara katika majumba yetu, kwa sababu shaytan hakai katika nyumba ambayo inayosomwa surati al-Baqara, kwake haiwezekani jambo hilo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yantiqu anil hawa. Lakini ikaja katika riwaya nyingine, yule atakayeisoma surati al-Baqara, man qara'aha fi baitihi laylan, yule atakayeisoma hii surati al-Baqara usiku, lam yadkhul ash-shaytana, hatoingia shaitani bibaitihi thalatha layali, katika nyumba yake siku tatu mfululizo, shaitani hatoingia katika nyumba yake. Subhanallah alazim. Aina nahnu, tuko wapi sisi? Waman qara'aha nahara, na yule atakayeisoma mchana, lam yadkhul shaytana baitahu thalatha ayyam, na yule atakayesoma mchana basi shaitani hatoingia katika nyumba yake siku tatu kadhalika. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika riwaya nyingine Mtume anasema tilka almalaika tatanazzalat liqiraati surati al-Baqara, hakika malaika wanashuka pale inaposoma surati al-Baqara. Na ndio maana ikisoma surati al-Baqara malaika wanashuka na mashaitani na kila batili inaondoka, wachawi na uchawi kadhalika. Hakuna linaloweza kuwakalisha malaika pamoja Na mashaitani. Hilo jambo haliwezekani. Wal malaikatu la tajtamiu ma'a shayatin, malaika hawezi kukusanyika na mashaitani. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, fa idha halat al malaikatu dhahabat ash-shayatin, wakifika tu malaika mashaitani na batili zote zinaondoka. Kwa hivyo Suratul Baqara ikisomwa huwa wanashuka malaika kutoka mbinguni kwenda sehemu ile panaposomwa Suratul Baqara, na hapo ndipo mashaitani na wachawi wanapoweza kukimbia. Ndugu yangu, ichukue hiyo ifanyie kazi. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anatuambia hilo, tusiliache, tufanye hivyo, tusijalie majumba yetu ni makaburi. Jitizame ndugu yangu, wewe mtazamaji, je, nyumbani kwako Qur'ani inasomwa? Qur'ani inasomwa? Una muda gani hujaisoma Qur'ani katika nyumba yako? Je, hauoni kwamba unakaribisha mashaitani ndani ya nyumba? Kwa hivyo tusomeni Qur'ani, tuwafukuze hawa mashaitani makhabithi hawa. Inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu aduwa, hawa ni maadui zetu, nasi tuwafanye maadui zetu kadhalika. Hakuna urafiki baina ya mwanadamu ama baina ya Muislamu muumini na shaitani. Shaitani ni adui, ni adui tena mkubwa sana. Kwa hivyo tuwafukuze hawa kwa kusoma Suratul Baqara ndani ya majumba yetu, naharan lailan wa nahara, usiku na mchana. Tusichoke, tuwafukuze kabisa mbali hawa, kwa sababu balaa lao ni kubwa mno na wanaweza kuleta shida katika majumba yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atujalie tuwe ni wenye kusikia kwa mazuri na kuyafanyia kazi. Hiyo ndiyo sura pekee ambayo inaweza kuwatimua na kuwafukuzilia mbali mashaitani pamoja na wachawi biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fajazakumullahu khaira.